Jana tumesikia taarifa ya CAF, shirikisho la soka Afrika, likisema kwamba VAR kwa mara ya kwanza nyinyi Simba mtaanza kuitumia hapa katika mechi yenu na Orlando Pirates. Hili mnalipokeaje huko?
Labda uliweke sawa kwamba sisi ni mambo mengi ambayo yanahusiana na taarifa muhimu yanaanzia kwetu. Kwa hiyo sio Simba tu, ina maana ni kitu ambacho kwa taifa letu na nadhani kwa Afrika Mashariki kama sio na kati kwa upana wake, sina uhakika kwa Afrika nzima, sisi tutakuwa ni watu wa kwanza vile vile kutumia VAR. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeweka historia nyingine katika tasnia ya mpira nchini, na ni kwamba zinaonyesha na inadhihirisha kwamba sisi level tuliofikia, awamu ambayo tupo ni awamu muhimu na inahitaji zaidi kuendelea kuwepo ili kuhakikisha kwamba soka letu linaendelea.
Kwa hiyo mnajivunia hiyo kuwa watu wa kwanza kuanza kuitumia VAR Tanzania.
Obvious ni sifa ya kimaendeleo, ni sifa ya kimaendeleo, sio sifa ya kuongea tu, ni sifa ya kimaendeleo, ni sifa ambayo inaonyesha kwamba tuko katika level nzuri, tuko katika level ya ushindani, na ni kwamba mataifa mengine yote yameonyesha kwamba sisi kama Simba Sports Club, kama wawakilishi wa Tanzania, kama wawakilishi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, tuko tayari kama tunajivunia kuwa katika level hiyo ya kuhakikisha kwamba vile.
Na kama mlivyosikia Patrick amezungumza hapo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanajivunia kuweka rekodi nyingine ya kuwa timu ya kwanza Tanzania kuweza kutumia mfumo huo wa VAR. Watautumia katika mechi yao dhidi ya Orlando Pirates ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya robo fainali. Na hii inatokana kwamba baada ya jana shirikisho la kandanda barani Afrika CAF kuridhia kwamba mechi za robo fainali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, michezo hiyo yote itakuwa inatumika teknolojia hiyo ya VAR.
Wa kwanza. Sasa wa kwanza utasema sisi ndio wa kwanza kuonyeshwa kwenye video. Yaani ya kwanza nini? Yaani vitu vyenyewe
Kutumia mfumo wa VAR.
unajua Simba ukianza kukuambia vitu vyao vya kwanza, watakwambia sisi ndio wa kwanza kuvaa jezi Sisi ndio wa kwanza kuvaa viatu.
Kuvaa viatu.
Sisi ndio timu ya kwanza. Of course. Yeah, mabasi. Of course ndio wa kwanza, lakini
Sasa ndio vitu wanavyotumia kutambiana.
Sasa wa kwanza kwamba VAR ilipokuja kutumika Tanzania, timu ya kwanza ni Simba.
Wameweka historia.
Yaani, Sasa hawasemi hivi kwa ajili ya Azam. Azam si wapo? Hawasemi hivi kwa ajili ya KMC, si wapo?
Wapo.
Wanasema hivi kwa ajili ya Yanga.
Sema kuna vitu ambavyo ni facts na ni facts za kimpira kabisa, sawa? Simba ndio klabu ya kwanza Tanzania
Wewe tena.
kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Afrika kimataifa mwaka 74.
Ah.
Sio?
Hiyo haina shida.
Hiyo haina shida hata kidogo.
That's great.
Simba ndio timu ya kwanza kufika fainali ya CAF.
Fainali ya vilabu, mashindano ya vilabu barani Afrika, na ni mwaka 93 kwenye kombe la CAF ambalo ni kombe ambalo lilikuwa ni kombe la pili kwa ubora Sawa.
kama shirikisho.
VAR imeleta jambo.
Na unajua walikuwa wanashiriki timu za pili, timu za pili za ligi za nchi baada ya wale wa kwanza kucheza Champions League.
Kumbuka wakati ule kulikuwa na kombe la washindi barani Afrika pia.
Yes, kulikuwa na kombe la washindi, ile ilikuwa la tatu.
Hapana. Kombe la washindi ndio lilichukua nafasi ya
Ya CAF, yes. Kulikuwa Ya Abiola.
Abiola.
Ambayo nani Gor Mahia mwaka 87 walichukua, ilikuwa kulikuwa na Abiola afu kulikuwa na Mandela Cup.
Kwa hiyo hivyo anavyovisema Jeff, hizo ni facts ambazo
Ni facts,
Na labda niongeze nyingine, ndio klabu ya kwanza Tanzania kushiriki mfululizo hatua ya makundi kwenye michuano ya Afrika katika misimu back to back.
Ya sio mfululizo kwa sababu walishiriki wakakosa msimu unaofuata, wakaja wakashiriki, si ndio?
Msimu uliopita CAF Champions League msimu uliopita, msimu huu Confederation consistent.
Na msimu huu Simba Misimu mitano wameshiriki mara tatu robo finali za vilabu barani Afrika. Kwa Tanzania ni klabu ya kwanza. Sawa? That's great. Wala hakuna shida. Yaani hiko ni kitu ambacho unaweza kumwambia mtu
Yaani ndio maana
Akaelewa.
tangible.
Ndio maana anasema
Mtu akasema yes, this team, kwa sababu fikiria mwaka huu ilikuwa inapewa nafasi kubwa pia kushiriki tena quarter final za klabu bingwa, si ndio? Champions League. Wamekosa, wamejiwekea target tutacheza nusu finali ya mashindano ya vilabu, lakini kwa Confederation wako sehemu nzuri sasa hivi, wako quarter final. Sawa? Great kabisa. Kwa sababu unajiuliza hao wapinzani wao mara ya mwisho ilikuwa lini? Ndio juzi nimesoma sehemu Ahmed Ali anazungumza, afisa nasema meneja wa mawasiliano ameandika sehemu na akaandika kwamba eti yani anawataja Yanga kama wanajisahaulisha, wanasema wao ndo wa kwanza kucheza quarter final.
Ya mashindano ya vilabu barani Afrika kwa maana ya Champions League ya mwaka 98, Othman unakumbuka?
1998.
Akawauliza kwamba kuna robo finali ya mechi sita, kwa sababu ile ilikuwa ni group stage, sawa.
Lakini kwa sababu ilikuwa timu nane.
Walicheza mechi tatu tatu. Akauliza kuna duniani huku kuna robo finali ya mechi sita. Robo finali ni mechi mbili tu.
Moja.
Home and away, shughuli imekwisha. Kwa hiyo that was group stage. Na ndo Yanga ilikuwa ndo timu ya kwanza Tanzania kucheza group stage. Sio, haina shida. Mwaka 98 na wakachukua Monja, Shabani Ramadhani na Alphonse Modest kutoka Simba. Yes, walifungwa goli sita. Hakuna shida, lakini ilibaki ndo timu ya kwanza tena ikipelekwa kwenye makundi na Mtanzania mwalimu nani alifariki?
Tito.
Tito Maruvanda. Simple. Sio? That's the record, hata Yanga wakisema kwa watu hakuna shida. Sio?
Kabisa.
Lakini kwa kwanza kwa VAR.
Watu wache.
Kwa hiyo sasa hilo sio hatua.
Othman. Ah, bana we. Hizi kuna vitu vya kutaja bana.
Sasa si ndo kujitapa kwenyewe huko.
Kuna vitu vya kutaja. Kwa hiyo kama kuna nyumba Uswahilini mnakaa mnasema ah, sisi kwetu ndo wa kwanza kula pilau. Ah, sasa ndo nini?